Pride.
Watumishi sio ya kuridhisha sana, ingawa tunashukuru tumepewa watumishi mpaka sasa hivi watumishi 30, lakini inkama inayofaa kwa hospitali hii ni watumishi 200. Kwa hiyo tuna shida ya watumishi. Tunaomba wizara yetu na serikali kwa ujumla itufikirie watumishi kwenye hii hospitali yetu ya halmashauri na kwenye zahanati zote za halmashauri kwa ujumla wake.
Kwa hiyo uwepo wa hospitali hii utasaidia sana katika kuhudumia na kuokoa wagonjwa au wahanga wa ajali zozote ambazo zimekuwa zikitokea hapa ili kuweza kuokoa maisha yao kabla ya kufika kwenye maeneo ambayo ni ya kitabibu zaidi. Zamani ilikuwa ikitokea ajali hapa lazima mgonjwa aidha apelekwe Bombo au apelekwe Tumbi au Muhimbili. Wakati mwingine kama mgonjwa amepata majeraha makubwa ya kupoteza damu nyingi, wamekuwa wakipoteza maisha njiani kwa ajili ya kuelekea kwenye hospitali. Kwa hiyo uwepo wa hospitali hii utapunguza sana matatizo kama hayo ya kupoteza watu kwa ajili ya ajali. Na tumejipanga sana katika hili jengo kwa ajili ya kutoa huduma za dharura zenye weledi na uhakika zaidi. Lakini pia tuna plani ya kuwa na jengo maalum kwa ajili ya mifupa.
Jengo hili ni kubwa, litahudumia wakina mama vizuri. Kwa mfano ukienda kuangalia sehemu za kujifungulia kina mama, unakuta mpaka theater iko pale pale karibu. Ina maana mama hahamishi kwenda mbali, anatolewa chumba hiki, anafanyiwa operation kama atakuwa amepata shida. Sasa tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili.
Tunategemea kabisa kwamba hospitali ile kwa hali iliyofikia sasa itaweza ikahudumia makundi ya watu wengi sana, na sana sana watu ambao walikuwa wanapata shida katika barabara yetu hii ya kutoka Chalinze Segera. Kulikuwa na ajali nyingi zinapatikana, ajali ambazo zinasababisha wengine hupoteza maisha, lakini wengine huumia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.